Niko fiti, niko poa sana mazee.
Unajua nilikuwa napitia sana page yako, nilikuwa najiuliza unapumzika muda gani? You're so busy.
Pumzika. Tutapumzika tukifa. Hapa duniani kazi tu. Hapa duniani kazi tu mazee.
Okay.
Lakini nilikuwa siwezi hata hii chance ya kuja ku celebrate my brother ambaye alifanya one of the best albums East Africa ishaisikia.
Okay. Okay.
Niko so happy kuwa part of your album.
Okay.
Na niko blessed mazee.
Okay. Ulipopata ile information kwamba unatakiwa kuja kuperform, how do you feel?
Mwanzo hata Darassa alikuwa amenipigia, alinipigia simu Darassa mwenyewe akaniambia anataka kunilipa dola milioni 2 nikuje kupiga show hapa. Nikamwambia siwezi mcharge mimi mazee, yani kwa sababu yeye ni blood brother wangu mazee. Mara ya mwisho nikiwa Tanzania actually niliperform saa 12 asubuhi na Darassa alikaa na mimi kwa venue mpaka asubuhi akingoja tupige hiyo show yani.
Okay.
Kwa hivyo huyo ni brother yangu yani, na singe hata hii chance ya kuja kumcelebrate.
Okay.
Okay, Bien, mimi kwanza ningepongeza the way ambavyo Watanzania wana appreciate muziki unaofanya, kwa sababu mpaka sasa hivi umekuwa ukitajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii bora mnaofanya live nzuri.
Nashukuru man.
Darassa unafanya naye kazi, umeona nini kwa Darassa kwenye muziki wake?
Ni yeye mwana nini kwangu.
Kwa nini Darassa? Yaani mpaka stage inafikia wewe, unasikia Bien, mpaka inafikia stage unaamua kusema kwamba no, usinilipishe chochote, mimi nataka nije tufanye jambo kumsupport. Umeona nini kwake?
Darassa ni msanii mnoma manze. I think kwa marappers East Africa, marapa ambao mi yani nawasikiza yani kishabiki, Darassa ako top top top. Nimependa muziki wa Darassa for a very long time. Na ni msanii ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania, pia Kenya tunampenda, tunamsikiza sana Darassa. Ngoma za Darassa zinashika sana TikTok Nairobi, yani bila hata kusukuma. Darassa ni msanii ambaye amenoga sana Kenya.